Jambo jema huwa linaanza asubuhi, ndo sababu najivunia mimi kuanza hiki ambacho tumeamua kukifanya leo hii kupitia MokoTv. Tunawaletea kitu ambacho ni kizuri sana na ni kitu bora sana kwa wewe kufahamu. Unafahamu nini? Tunawaletea kitu kinachoitwa Moko Mic. Hiki ni kipindi ambacho kinapenda kuelezea historia fupi na mwanzo mzuri kabisa kwa msanii ambaye nina imani huenda unamfahamu kitaa, lakini hafahamiki sana katika nyanza nyingine, ama mwingine anawezekana ikawa anafahamika lakini hisiwe katika ile hali kubwa kama matarajio yake yeye alivyokuwa. Ila kwa sababu tu huwa tunalenga sana wale ambao tayari wameshajulikana na vitu kama hivyo, basi hawa ambao wana vipaji vya maana zaidi huwa tunawasahau na kuwaacha chini. Ndio sababu MokoTV imeweka hiki kitu rasmi kabisa kwa ajili ya wale ambao huenda tunawafahamu kwa mtaani, lakini bado hawajapata nafasi kubwa kistar zaidi, kujulikana zaidi. Na imani umenielewa nini namaanisha. Karibu katika kipindi chako kizuri cha Moko Mic ili kuweza kuzungumzia maisha japo kwa ufupi tu kwa msanii ambaye tunakuwa naye. Karibu sana. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, karibu sana tena sana katika kipindi chako kizuri cha Moko Mic kupitia MokoTV. Karibu sana.
Asante.
Mashabiki wanataka kujua mengi zaidi, lakini kabla ya yote nadhani wangependa kujua kazi yako, wangependa kujua jina lako, ila rasmi kabisa na mwanzo kabisa watambulishe jina lako, watambulishe kitu ambacho unakifanya waweze kujua kabisa.
Mi naitwa Sailasi, ni msanii wa kizazi kipya.
Yeah. Vizuri, ni Sailasi, msanii wa kizazi kipya. Kile ambacho wewe unakifahamu ndicho ambacho yeye anakifanya, au kuna kitu cha ziada ambacho usichokifahamu na anacho? Hebu waonyeshe kidogo kile ambacho unakifanya ili wajue kabisa ulichokitambulisha ndicho ambacho unacho.
Uzuri wako kawa mama Judisi, nikupe nini utulie, usijifanya ya sungula na fisi, unionjeshe nikimbie. Andika kwangu wendo number one, number one, number one. Andika kwangu wendo number one, number one, number one. Mda mwingine sina kitu, wasije wakakubipu wewe. So najua nina wivu, siniachie maumivu wewe.
Bwana, inatosha sana, inatosha. Hivyo ndo vitu ambavyo huvifahamu kutoka kwa wale watu ambao wenye vipaji, lakini kutokana na nafasi kuwa ndogo zile za kupewa kabisa wakaonekana, ndo vinazidi kufichika na kufia huko kabisa. Bwana, kihistoria kidogo, kiuzawa, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Dodoma.
Historia ya mziki ilianzia wapi kipindi huko? Sasa ni Dodoma huko huko ama baada ya kuja Dar?
Kipindi yani historia ya muziki toka Dodoma. Unaona, ujue kipaji mtu kinaanza tokea angali yupo mdogo. Nilianzaga kukalili nyimbo za watu, yaani nyimbo ikitoka tu mimi nakalili yote kwa spidi. Ikafikia kipindi darasa 7 nikaanza kutunga mimi mwenyewe. Bahati nzuri Mungu si Asumani, nikaenda Makongo pale, tukakutana na kina Dogo Janja na kina nani. Unaona, na mimi nikajikuta na nini? Na kipaji.
Na ulishawahi kufanya track, yani ile rasmi kabisa kuingia studio
Nishawahi kufanya ngoma kama 8. Kwa Mr.
kama 8?
Tita nimefanya audio 2.
Yeah.
Hizi studio zingine za mtaani zipo 6.
Na ulishawahi kuachia ile official kabisa media, hujawahi kupeleka nyimbo?
Hapana. Sijapeleka. Ila YouTube ngoma yangu ipo.
Na, yep, kwa inatambulika kama Unayenifaa kupitia YouTube.
Unayenifaa.
Bwana, hilo hapo ambalo ulikuwa ulifahamu pia unaweza pia ukachunguza mengi, maana unaweza ukasema labda ni maneno tu, hana chochote. Ingia YouTube, andika hilo neno unanifaa, Unayenifaa, utapata jibu kabisa nini ambacho anakifanya.
Unayenifaa.
Tupate ile break fupi, alafu tukirudi kuna mengi mazuri ambayo huyafahamu kupitia yeye, na nina imani utayafahamu vizuri zaidi. Hivyo bwana Sailasi, kuna zana moja ambayo imejengeka sana sana kwamba kwa mziki wa sasa hivi bila management, bila kuwa na kipato fulani hivi inakuwa ngumu sana kutoka. Wewe una imani na hicho kitu?
Bila management ni inakuwa
Ngumu sana kutoboa, yani kutoka.
hapana, iko kitu mimi siamini.
Uamini kwamba wewe unaamini unaweza ukasimama wewe kama wewe na ukatoka.
Kifupi ni kazi nzuri tu.
Yep.
Ukishakuwa na kazi nzuri lazima utoke.
Na kumbuka umeshanambia kwamba wewe hadi sasa hivi una ngoma kama 8 ulizorekodi, si ndio?
Audio 8.
Audio 8.
Ila niliyofanyia video 1.
Ya, na Vipi sasa hapo tunapata jibu gani ikiwa wewe una ngoma kama 8 alafu bado hujatoboa na umeniambia kwamba management sio kitu muhimu, muhimu ni kufanya ngoma nzuri. Hivi katika hizo 8 hakuna hata moja nzuri?
Amna, yani audio zipo 8 ila ambayo nimetoa moja na bado sijaisambaza tuseme.
Aha, ambayo umeweka official ni moja, lakini ulizo rekodi zipo 8.
Moja 8, Mr. T-Touch ametengeneza audio
2. Yep. Aha, vizuri sana. Mi naamini hicho na imani pia Mungu atasimamia kazi yako itaenda vizuri zaidi. Sasa unajikimu vipi ukiacha swala la mziki, labda kuna shughuli nyingine ambazo unazifanya zinazoingiza kipato nini?
Hapana, sina chochote kile.
Hakuna, ni mziki kama mziki.
Ni mziki kama mziki.
Yep. Na bado hata maswala ya show hivi hujaanza kupiga.
Bado.
Source of income ni nini sasa? Pesa inapatikana vipi kwa ajili ya kuingia studio na vitu vingine?
Mi kifupi nilikuwa na mzee wangu ndo alikuwa ananipa support.
Yep.
Unaona mambo yote ya studio, unaona kushuti video, yote ni yeye, unaona.
Alikuwa kwa sasa ina maana imekata hiyo issue au?
Kwa sasa hivi tunajua watoto tupo wengi, afu ukiangalia majukumu, kuna watoto wanatakiwa wawe shule, wanatakiwa waende studio, kwa hiyo lazima kuna vitu vitachelewa, unajua na mziki unatakiwa unaenda na muda, unaona
Na kila siku watu wanatoa ngoma kali, unafahamu hilo.
Ndio.
Na muda uwaga haumsubiri mvivu hata siku moja. Sasa huku mzee labda mipango inakuwa mingi, huku na wewe watu wanatarajia kupata vitu vizuri zaidi kwa wakati ambao sasa wao watakuwa wanakuhitaji wewe, alafu na wewe kwenye masuala ya bajeti labda na mipango kama hiyo haipo sawa. Nini kinafanyika sasa?
Hapo ndo inakuwa yani ndo kitu ambacho kinanibana mimi, ndo hapo management ni muhimu.
Ndio tunarudi kwamba management inahusika. Tumekubaliana hilo kwamba management inahusika, na kwamba tuje sasa, ulishawahi kufikiria kufanya kolabo na mtu mkubwa hivi?
Nishawahi kufikiria, ila kwa sasa hivi inabidi kwanza nitoe ngoma zangu mimi, afu collab zitafuataga baadaye.
Kwanza unaanza mwenyewe alafu yep.
Maana ukiangalia hata hii ngoma unainifaa nimemshirikisha ni msanii mmoja wa ID kwa Mr. T-Touch pale, unaona aliingiza chorus yake ikakaa vizuri fresh, lakini nyimbo yote mimi, idea yote mimi, unaona.
Yep. Yeah. Matarajio yetu yawe vipi kwamba kuanzia lini sasa tunaweza tukaanza kupokea kazi kama kazi sasa?
Kuanzia mwaka huu hapa, kuanzia Januari, unaona ndo kazi imeshaanza, yani ni mwendo wa ngoma baada ya ngoma, unaona ni support tu.
Yep. Yep. Na sasa hivi imekuwa ni kitu kama kitabia kwamba wasanii wapya wanaokuja kiukweli ndo wanafanya vitu vilivyokuwa vikubwa zaidi ya wale ambao walikuwepo. Maana kila anayekuja anakuja na ukali wake, si ndio? Wewe umejipanga vipi kuwa mkali zaidi ya hawa ambao tayari washatangulia sasa?
Yani mimi nimejipanga kwa zaidi, nategemea nifanye kazi nzuri. Unajua kazi nzuri?
Yep.
Yani niwe msanii wa tofauti na wenzangu.
Sawa.
Unaona ndo ujio wangu mimi hapa, Sailasi kama Sailasi.
Sawa. Na tukiacha maswala yote tuje katika aina ya mziki ambao unaufanya ama kuuweza. Ni aina ngapi ya miziki ambayo unaiweza?
Mimi naweza aina mbili, Afropop, unaona, hata hip hop, hip hop line inapiga vizuri.
Yep. Hapo ndo ambapo mimi nilikuwa nataka kusikia hapo. Maana mtu anapokuambia kwamba naweza kitu fulani, basi mpe nafasi uone. Naweza nikapata hiyo radha kidogo. So mimi tu, hata mashabiki zako wanaokuangalia pia waone kweli kile alichokisema anakiweza.
Eti kiboko mabisho kupesti kahamorapa mwili mzima mika mali baby chezea karata, chezea karata, mali zangu chezea karata ukitaka. Baby chezea karata, mali zangu chezea karata. Bifu zao za kuwinda mtanipata wapi mimi natembelea ndinga. Hata kwa miguu mimi navimba, wasiwasi wa nini dada zao wananilinda bala. Hamna issue sa vipi ni wasifia tutachigonga biti kalolo nuna wanichukie sina bifu. Utajiri nataka mio maskini umenichosha wa nini ni ung'ang'anie eti kiboko mabisho kupesi kahamu unaona.
Bwana, umaskini umenichosha, kwa nini niung'ang'anie? Huo ndo mstari ambao mimi nimeupenda sana, na bado kuna mengi mazuri ambayo tunahitaji kuyasikia kutoka kwa mtu wetu ambaye leo tumeamua kumpa nafasi na kuonyesha kile ambacho anakiweza kipo, ila sapoti na nafasi fulani hivi ndo ambazo zinahitajika. Bado tusichoke, kuna kitu ambacho tunakificha, tukirudi tunaonyesha kingine zaidi ya kile ambacho kilichopo. Najua kuna watu sasa hivi kweli wana moyo na wanahitaji mtu ambaye anaweza kweli kwa ajili ya kumsaidia. Je, kama anatokea mtu hivi kwa kumanage na nini, vipi hiyo?
Nakubali kutokana na kazi.
Yep.
Fanya kazi, tutaongea, tukikubaliana tunafanya kazi.
Na anakupata vipi sasa?
Ananipata kwa 0783 20 73 31.
Bwana, hiyo ni namba Sailasi ambayo unaweza ukampata, kwa kuwa tumeamua kufanya vitu ambavyo kwa ajili ya kusaidiana kwa wale wanao uwezo wa kufanya kitu kizuri, basi mtafute kupitia namba hiyo. Jambo zuri huwa linaisha kwa uzuri kama hivyo, na matarajio ya kesho yake ni kufanya zuri zaidi ya jana. Hiko ndo silaha yetu sisi siku zote. Si mwingine ni mimi D Love, bila kusahau mtu ambaye anayesababisha nionekane na kufanya vizuri leo hii na siku nyingine zote ni Director Peter Mizengo kupitia MokoTV katika kipindi chako cha Moko Mike. E bwana kubwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata update zote za MokoTV. Hivyo tu yani, vingine vinafuata siku nyingine.